Yes, Father God, we thank you in the mighty name of Jesus for another opportunity that God you have given to us again tonight. We are coming before you, O God, and we're expecting so much from you according to your wills, O Father, in Jesus' name. Father, we thank you kwa sababu ya pendo ulilolimimina kwetu, because of your grace. Asante kwa neema pia. Utukufu na wewe siku zote, na wewe ndiye ulioachilia baraka za Abrahamu, Isaka na Yakobo ziendelee kutembea pamoja na kila aliyeamini katika utukufu wako na katika nguvu zako, mahali popote na wakati wowote, pale alipo mwenye imani, yote Mungu yanawezekana kwake. Kwa sababu ya kusudi lako, hakuna uwezo wowote wa adui utashindana na aliyeamini. Maana visivyosikia vina uwezo wa kusikia na visivyo na macho vitaona, kwa sababu wewe Mungu umeamuru, hata nguvu zozote za adui hazitaweza kufanya vita na watakatifu, kwa sababu umewapa kushinda na zaidi ya kushinda katika Kristo Yesu. Asante kwa lile pendo uliloliachilia kwetu, kujifunza kwetu na kuyasikia maneno yako matakatifu, katika jina la Yesu, amen. Hallelujah. Shalom. Bwana asifiwe. Tulianza lini? Tulianza juzi tulisema kujua thamani wa wokovu katika blood, katika damu ya Yesu. Uwezo wa kuweza kujua thamani ya damu iliyotuokoa. Kwanza juzi kidogo tuliongea. Amen. Na tulijaribu kusema mengi ambayo ningelisema kama kuyachukulia hayo tu peke yake yanaweza kaya yametusababisha kufika mbali sana. Damu ya Yesu kwetu ina mambo mengi ambayo yatupasa kujua. Amen. Kwamba tulinunuliwa kwa hiyo damu, ni damu ya thamani, na kwa hiyo thamani yake wewe ndio unaweza kupata wokovu. Kwa hiyo thamani wewe ndio unapata wokovu. Yaani ingelikuwa haina thamani, wokovu sio rahisi kuupata, kwa sababu wokovu ni eneo lililotendewa kazi kwenye damu ya Yesu. Na ule wokovu ni uzima wa milele unaopatikana tu kwa imani. Kwa hiyo ule wokovu katika ile damu, Yesu alisema kwenye hiyo damu ameweka kitu inaitwa agano. Mathayo 26. Nisome Mathayo 26. Bwana asifiwe. 26 mstari wa 26 anasema hivi. Nao walipokuwa kila, Yesu akatoa kikombe, akabariki, akaumega, akatoa mkate, akabariki, akaumega, akawapa wanafunzi wake, akasema, twaeni mle, huu ndio mwili wangu. 27 akakitoa kikombe, akashukuru, akawapa, akisema, nyweni nyote katika hiki, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano, imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Bwana asifiwe. Sasa thamani ya neno agano, lile agano ndicho msingi kimekaa katika ile neno damu. Agano ni mkataba uliokubaliana kati ya mwanadamu na Mungu, iwezayo kupeleka mkataba huo kuwa hai ni ile damu. Maneno yaliyotamkwa na Mungu ya msamaha, ya uponyaji, ya ushindi, Kufanikiwa, kuishi muda mrefu, kumiliki, ni maeneo mazuri ya mkataba yaliyonenwa na Mungu. Maneno yote ya Mungu yalikuwa ni mazuri sana, lakini yale maneno yakiwa ni matupu, yatakapotamkika kwenye eneo lolote la utendaji hayatakuwa na nguvu. Lakini uhai katika ile damu, amen, ulihalalisha maneno yote ya mkataba kuwa hai. Uhai katika ile damu ulihalalisha maneno yote yaliyoko kwenye mkataba, makubaliano. Amen. Kwa sababu ya ile damu ni hai, ndio maana inaitwa agano. Bwana asifiwe. Kwa sababu ya uhai wa ile damu, kila neno lililokuwepo kwenye kinywa cha Mungu kilichotokea kuweka agano la mdomo, kusema nitakubariki, kusema nitakuponya, amen, nitakulinda, nitakupigania. Maneno yale ni maneno matupu yasiyokuwa na damu, lakini yakiwa na damu, yale maneno yanauishwa, hayako katika kushindwa kutimia. Sijui kama hiyo lugha yangu ni rahisi. Haleluya. Ikishakuwa Mungu amesema mimi ni Bwana Mungu wako nikuponyaye, yakiwa hayako kwenye damu, maana neno anaposema hii ni damu yangu ya agano, amen. Agano ni makubaliano between two parties, kati ya watu wawili. Mazungumzo yao, mimi niko upande huu nitafanya, na wewe uko upande huu utafanya. Yale maneno yanaweza yakaenda mahali mtu akayakana kwamba sikusema hivyo kwa sababu kama ningelisema ungekuta nimetimiza. Sasa ili lile neno alilolisema Mungu liwe na nguvu katika utimiaji, lazima damu itokee. Kwa ile damu iliyomwagika ya Yesu ilipeleka kila alilolisema Mungu halina mahali ambapo halijatimia. Lazima anayeamini katika wale walioingia kwenye mkataba, yale maneno aliyoyasema Mungu kwake sio yatatimizwa, yametimizwa kwa uhai ule ulioko ndani ya ile damu. Ndio maana inaitwa agano lililo bora kuliko lile la zamani. Amen. Bwana asifiwe. Kwa kuwa hiyo ni damu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Kwa hiyo kwenye eneo la kuondoa dhambi, uhakika wa dhambi kabisa kwa hauna dhambi ni kwa sababu kuna damu. Hiyo ni sawa eh? Inaeleweka? Ni kwa sababu kuna damu. Sasa hiyo damu inaitwa damu inenayo mema kuliko ya Abeli. Waebrania ile 12 anasema kuhusu inanena. Inanenaje? Inanenaje? Inanena yale Mungu aliyosema msamaha. Haleluya. Sema amina, amina. Ninaiona hiyo nguvu ya hiyo damu kwenye utendaji wake umeingia kwenye hakika, kwa sababu sio kitu cha kumwomba Mungu kwamba ataweza, kwamba kama atapenda. Ni hakika, kwa sababu kwa hiyo damu iliyokuwepo ndani ya hayo maneno. Anasema hivi, Bwana asifiwe. 12:24 Waebrania. Na Yesu mjumbe wa agano jipya na damu ya kunyunyuziwa inenayo mema kuliko ile ya Abeli. Yesu mjumbe wa agano jipya, maana yake katika damu ile aliyotoa ameliweka agano lile lililoko kwenye Makubaliano between Mungu na mwanadamu, mambo yale ni hakika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa yale yaliyonenwa yanaonekana ni mema. Haleluya. Bwana asifiwe. Uhakika kabisa kwenye ile damu yaliyothibitishwa na Mungu kukufanyia ni mema. Yaani hiyo ni guarantee. Hatuna haja kutafuta mapenzi ya Mungu kwamba Mungu ikiwa ni mapenzi yako unibariki. Hatuna haja kuongea hiyo lugha kwa sababu tayari tuna hiyo damu ya agano. Naeleweka lugha? Bwana asifiwe. Hebu twende kwenye Waebrania. Tuanze kabla Waebrania. Tuende kwenye Yeremia 31. Bwana asifiwe. Mstari wa 31. Angalia siku zinakuja, asema Bwana, nitakapofanya agano jipya na nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda, si kwa mfano wa agano nililofanya na baba zao katika siku ile nilipowashika mkono ili kuwatoa katika nchi ya Misri, ambalo agano langu hilo walilivunja, ingawa nalikuwa mume kwao, asema Bwana. Bali agano hili ndilo nitakalofanya na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana, nitatia sheria yangu ndani yao na katika mioyo yao nitaiandika, mkataba ule, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Wala hawatafundishana kila mtu jirani yake, kila mtu ndugu yake, wakisema mjue Bwana, maana watanijua wote, tangu mtu aliye mdogo miongoni mwao hata aliye mkubwa miongoni mwao, asema Bwana, maana nitasamehe uovu wao, wala dhambi yao sitakumbuka. Ile hakika ya ile damu. Haleluya. Bwana asifiwe. Ni mkataba wa kudumu. Ni mkataba wenye nguvu kuliko damu nyingine yoyote iliyotumiwa Agano la Kale kuwakomboa Waisraeli kutoka utumwani. Kwa hiyo nguvu ile ya damu ya Yesu haiwezi kulinganishwa hata kidogo na vile Israeli walivyotoka Misri. Walipomwacha Mungu wakaachika na wao. Yaani naturally the moment wanaamua kumkataa Mungu, wanaamua kwenda mbali na Mungu, Mungu naye anasema waliponiacha nikawaacha. Amen. Lakini mkataba huu sio mkataba wa temporary. Ni mkataba wa kudumu unaosema sitawaacha. Haleluya. Bwana asifiwe. Sitawaacha. Yaani kuna tabia tulizotokana nazo duniani, alafu tunasema yule jamaa alikuwa kanisani kwetu zamani. Kama kweli aliingia kwenye mkataba na Mungu, amen, kwenye ile covenant hii, blood covenant na Mungu, iko hivi, nina uhakika kabisa jinsi ilivyo. Amen. Yaani huyo mtu hawezi akazalisha hata mawazo ya kuiacha imani. Ukisikia kuna mtu ameacha imani kabisa na akaenda kwenye imani ambazo sio za Kristo, akapotea duniani na akachukia kanisa, alikuwa hajaingia kwenye mkataba. Aliingia kwenye dini ya watu akashindwa kukaa katika dini hiyo. Lakini ukiingia kwenye mkataba wa mwili na damu yake, amen, Biblia inasema Adamu na Eva walipofunga ndoa na Mungu aliwafungisha, aliwaita mwili mmoja. Wajapokuwa wanaonekana katika mwili ni wawili, lakini walionekana mmoja. Kadhalika mtu na mkeo wanapokuwa wamefunga ndoa wanaitwa mwili mmoja. Lakini hakuna ukweli kwamba hawa watu ni mwili mmoja, kwa sababu tunachowaona, tunawaona mwanamume na mwanamke, na kila mmoja ametembea leo asubuhi ameenda na njia yake. Ila kwa sababu ni neno la Mungu linasema mwili mmoja. Amen. Ni neno linasema hawa ni mmoja, sio wawili. Haleluya. Muunganiko upi unaowapelekea wao kwa hivyo? Kama sisi ambavyo tunavyozungumza katika Kristo kwamba yeye anakuwa ndani yetu na sisi ndani yake, tunakuwa mmoja. Ni kwa sababu ya ile damu iliyotuzaa. Haleluya. Ile nguvu inayotupelekea sasa hatuwezi kuachana ni ile damu tuliyokuwa tumeipata. Bwana asifiwe sana. Kwenye asili hiyo, haleluya, naiona nguvu ya hiyo damu kwenye eneo la kuondoa dhambi. Nilisema jana, sio kuondoa tu au kusamehe peke yake, lakini hata ile hati iliyoandikwa ya kutushtaki yenye hukumu na uadui kwetu, aliifuta akaiondoa isiwepo tena kwa hiyo damu. Tunaona hiyo lugha eh? Bwana Yesu asifiwe. Haikuwa tu kwa sababu hiyo akafuta na kutusamehe, lakini kwa sababu hiyo hiyo pia ya hiyo damu, tulisoma jana kwenye Wakolosai hiyo sura ya 2 mstari wa 13, 14, 15. Akamuondoa aliyekuwa na kiti cha enzi na mamlaka ndani yetu kwa sababu ya dhambi. Akamuondoa ndani yetu. Amen. Asiwe tena na mamlaka kwenye maisha yetu sisi wa Kristo. Jamani, hiyo hata ukiniambia nikilala usingizi nikiamka, naongeaga na naongeaga naongeaga kwa ujasiri mkubwa. Ikiwa kwa damu yake, amen, msalabani amenikomboa, amenisamehe, amenihesabia haki. Yaani hata wakiinuka milioni ya watu wanipinge, mimi nasemaga hivi, hawana hiyo power. Kwa lugha ipi? Kuniondoa mimi, amen, kuniondoa mimi kwenye agano na Mungu alilonitendea, kuniingiza hukumuni tena, hakuna mtu wa namna hiyo. Kuniingiza taabuni tena, hakuna hicho kiumbe. Kwa nini? Haleluya. Na ukinifuatilia nimefundisha sana. Hata Mtume Paulo anasema kama Mungu akiwa upande wetu, ni nani anaweza kawa juu yetu? Yeye asiyemwachilia mwanae pekee bali alimtoa kwa ajili yetu, atakosaje tena kutukirimia na mambo yote pamoja naye? Ikiwa alimtoa Yesu, damu yake imemwagika, atakosaje kukukirimia? Kukirimiwa ni kufaidishwa kwenye mambo usingeliweza kuyapata hata kwa bidii, hata kwa kusoma sana. Kwa mfano, Mungu kukupa uzima milele bure. Amen. Ukirudi kule kwenye Waebrania 12, ukisoma kuanzia mstari wa kwanza kuendelea huko chini, utakuta kwamba sisi ni watu wengine. Hebu rudi pale usome kidogo. Soma kidogo kwenye Waebrania. Bwana asifiwe. Nianze mstari wa pili. Tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba, akaidharau aibu, naye akaketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu. Aliyestahimili mapingamizi makuu namna hii ya watendao dhambi juu ya nafsi zao, msije mkachoka mkazimia mioyoni mwenu.
Hamjafanya vita hata kumwaga damu mkishindana na dhambi. Sema amen, amen. Sema amen, amen. Hatuhitaji kupambana na dhambi mpaka eti nifunge na kuomba nijue Mungu amenisamehe. No. Anasema hivi, tena mmeyasahau yale maonyo yasemayo nanyi katika kama kusema na wana, mwanangu usidharau marudia ya Bwana, wala usizimie moyo ukikemewa naye. Maana yeye ambaye Mungu umpenda umrudi, naye umpiga kila mwana amkubalie. Amen. Ni kwa ajili ya kurudiwa mwastahimili, Mungu awatendea kama wana, maana mwana yupi asiyerudiwa na babaye? Hii ni kuonyesha Mungu hawezi kukata tamaa na wewe forever. Amen. Na Mungu kumrudi mtu si kumpa shetani akupige. Kukurudi ni kukutafuta kwa gharama yoyote. Unarudi katika eneo la kidunia, Mungu hawezi kukuacha. Amen. Huko duniani utateseka, lakini atahakikisha mpaka amekupata. Amen. Kila mtu hapa anayo mtoto, lakini hakuna hata mmoja anayempenda mtoto wake akamwona anapotea akafurahi. Basi kama mkiwa hamna kurudiwa, ambapo ni fungu la wote, ndipo mmekuwa wana wa haramu ninyi, wala si wana wa halali. Na pamoja hayo tulikuwa na baba zetu wa mwili walioturudi. Yaani hiyo ni elimu ya kawaida kabisa. Amen. Sema amen, amen. Hebu tuingilie mbele kidogo. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna lugha natafuta hapa nzuri itakayotusaidia, ambayo itakupa mwanga mwingine zaidi. Anamzungumza mahali Esau alipopoteza kwa ajili ya chakula. Maana tujue ya kuwa hata alipotaka baadaye arithi baraka alikataliwa, maana hakuona nafasi ya kutubu, isipokuwa alitafuta sana kwa machozi. Maana umfikilia mlima, maana hamkufikilia mlima. Sasa hivi tulipo sasa, mstari wa 18, hamkufikilia mlima wezao kuguswa, uliowaka moto, wala wingu jeusi na giza na tufani, na mlio wa baragumu na sauti ya maneno, ambayo wale waliosikia wasiambiwe neno lolote lingine. Ilikuwa ni wakati wa Israeli. Maana hawakuweza kustahimili neno lile liloamriwa, hata mnyama akigusa huo mlima alipigwa kwa mawe. Na hayo yalionekana jinsi yalivyokuwa ya kutisha, hata Musa akasema, nimeshikwa na hofu na kutetemeka. Bali ninyi, unaona hii lugha eh? Bali ninyi mmeufikilia mlima wa Sayuni, mji wa Mungu aliye hai, Yerusalemu wa mbinguni, na majeshi ya malaika elfu nyingi. Kiwango cha hilo ukombozi tuliopata, amen, kwa ile damu, tumefika kwenye eneo ambalo hata Musa aliogopa. Amen. Tumeenda zaidi, yeye hata hao waliokuwa wanategemea kusikia kutoka kwa Mungu walishindwa kustahimili kusikia. Sisi leo kwa damu ya Yesu, amen, mmeufikilia mlima wa Sayuni, mji wa Mungu aliye hai, Yerusalemu wa mbinguni. Tuko hapa duniani bado, lakini maandiko yanasema tumefikia. Haleluya. Anasema na majeshi ya malaika elfu nyingi, mkutano mkuu na kanisa la wazaliwa wa kwanza walioandikwa mbinguni, na Mungu mwamuzi wa watu wote, na roho za watu wenye haki waliokamilika, na Yesu mjumbe wa agano jipya. Yaani tumefika eneo ambalo, amen, kwenye kitabu cha Waebrania, tusome Waebrania sura yake ya 9 nafikiri. Haleluya. Waebrania sura ya 10. Hebu tuangalie 10, sura ya 10.
Mstari wa 19. Basi ndugu, kwa kuwa tuna ujasiri wa kupaingia patakatifu kwa damu yake. Ile anasema kwa Waebrania 12, tulishafika kwenye eneo ambalo Israeli walishindwa kuingia kwa sababu ile damu ya wanyama. Leo sisi kwa damu yake tuna uwezo mkubwa wa kufika mahali wengine walishindwa kuingia. Amen. Ingia patakatifu kwa damu yake. Njia ile aliyoianzisha iliyo mpya, iliyo hai, ipitayo katika pazia, yaani mwili wake. Kwa kuwa na kuhani mkuu juu ya nyumba ya Mungu, na tukaribie wenye moyo wa kweli kwa utimilifu wa imani, hali tumenyunyuziwa mioyo, tuache dhamiri mbaya, tumeoshwa mwili kwa maji safi. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen, amen. Na angalia kiwango ambacho ile nguvu ya hiyo damu haikukubali tubaki nje. Haikutaka tushindwe kumsikia Mungu. Hii ni damu iliyoko ya mkataba. Amen. Ni damu ambayo huo mstari wa 14 katika Waebrania 9. Niangalie hapo Waebrania 9 mstari wa 14. Mstari wa 11 nianze, samahani. Lakini Kristo akiisha kuja, aliye kuhani mkuu wa mambo mema yatakayokuwapo, kwa hema iliyo kubwa na kamilifu zaidi, isiyofanyika kwa mkono, maana yake isiyo ya ulimwengu huu, wala si kwa damu ya mbuzi na ndama, bali kwa damu yake mwenyewe, aliingia mara moja tu katika patakatifu, akisha kupata ukombozi wa milele kwa ajili yetu. Kwa maana ikiwa damu ya mbuzi na mafahali na majivu ya ndama ya ng'ombe walionyunyuziwa wenye uchafu kutakasa hata kusafisha mwili, basi si zaidi yake Kristo, si zaidi damu yake Kristo. Amen. Ambayo kwamba kwa Roho wa milele alijitoa nafsi yake kwa Mungu kuwa sadaka isiyo na mawaa, itawasafisha dhamiri zenu na matendo mafu, mpate kumwabudu Mungu aliye hai. Amen. Kwa sababu hii ni mjumbe Yesu wa agano jipya, ili mauti kisha kufanyika kwa kukomboa makosa yaliyo chini ya agano la kwanza, hao walioitwa waipokea ahadi ya urithi wa milele. Maana agano la urithi lilipo, lazima iwapo mauti yake aliyefanya. Kwa maana agano la urithi lina nguvu panapotokea kufa kwa mtu, kwa kuwa halina nguvu kabisa ikiwa yu hai yeye aliyelifanya. Amen. Kwa hiyo hata lile la kwanza alikuanza pasipo damu. Kwa maana kila amri ilipokwisha kunenwa na Musa kwa hao watu wote, kama ilivyoamuru sheria, alitoa damu ya ndama na ya mbuzi pamoja na maji ya sufu nyekundu na hisopo, akainyunyizia kitabu chenyewe na watu wote. Kwa hiyo kitabu kilichokuwepo kimeandikwa na damu ikatolewa, ikalazimu ichukuliwe damu sasa imiminiwe watu, imiminiwe kitabu kuthibitisha agano alilokuwa amelifanya. Amen. Sasa Yesu aliye kuhani mkuu kwa agano lililo bora zaidi, amen, akatuthibitisha sisi sio tu kwa yale maneno yaliyonenwa, lakini akatuchukua kwa damu yake, akatuingiza kabisa humo ndani. Tuweze sio kukaa nje tufundishwe kwa watu walio nje, lakini tuingie ndani kabisa, tuwe na access ya kumuelewa, kumsikia na kuishi naye. Hii ni damu ya Yesu. Haleluya. Ni tofauti na damu ya agano la kale. Haleluya. Damu ya agano la kale, maneno haya haya yalikuwepo agano la kale, yalinyunyuziwa damu ya wanyama. Amen. Walipoenda kinyume tu kidogo kwa kumsahau Mungu, Mungu aliwaacha kwa sababu ya ile damu. Haleluya. Sema amen, amen. Lakini kwa damu hii ya sasa, agano lililo bora zaidi. Amen.
Na kwa damu hii ya ile agano sintakumbuka dhambi zao tena. Haleluya. Sema amen, amen. Watu wa Mungu, ninauthamini wokovu niliopata. Na kwa sababu hiyo ninathamini wokovu huu, nimeithamini hiyo damu. Yaani ukiona mtu ameacha imani, ni kule Biblia inasema huyu mtu labda kuwa yani huyu alikionja hicho kipawa, anaposema kwenye Ibrania, kumgeuza yule mtu arudi huku inakuwa ni ngumu, kwa sababu haiwezekani Yesu kurudi duniani aje afe tena. Amen. Yaani kuna ugumu sana wa kurudi nyuma ikiwa kuna mtu amekutana na hii damu. Bwana asifiwe sana. Okay, hii damu pia inapotuambia kwamba tuna ujasiri wa kuingia patakatifu. Haleluya. Ule ujasiri naweza nikauangalia si tu kuingia kama mahali tumeingia kwenye nyumba. Yaani tunaingia kwenye maisha ya mtu. Tumeingia kwenye maisha ya Mungu. Sio kama tunaingia kwenye nyumba, tumeingia kwenye maisha ya mtu. Sijui kama naeleweka eh? Ngoja nitumie lugha. Sijui ni lugha gani niweke vizuri zaidi. Bwana asifiwe. Mtu anapofunga ndoa. Amen. Tunaelewana eh? Mtu anapofunga ndoa. Bwana Francis hapa ni Mpare, ameoa mke Mchaga. Mke Mchaga na mila yake na desturi zao. Alipoingia kwenye mkataba kwenye ndoa na Mpare, kila desturi zote za Kichaga aliziacha nje, akaingia kwenye desturi za Mpare. Aishi kama Mpare, akaitwa sio jina la baba yake tena aliye Mchaga, akaitwa jina la Francis. Ameingia kwenye maisha ya mtu. Amen. Na kwenye hayo maisha Mungu anasema hakuna kuachana. Sijui kama naeleweka hii lugha. Sino naelewa. Mpaka kifo. Yani hakuna jinsi mtaachana mpaka kifo. Sasa umeingia ndani ya Yesu kwenye ile damu. Umeingia ujasiri patakatifu. Umeingia kwenye maisha ya Mungu. Kule sioni kama kuna kuachana. Sijui kama naeleweka hii lugha. Bwana asifiwe. Yaani sijui, kwangu mimi naona ngumu sana. No? Mtu anawezaje kuwaza kumwacha Yesu? Ni ngumu sana kwangu. Sifikiri kama kuna element ya hiyo, kwa sababu ya ile nguvu ya ile damu. Haleluya. Ile nguvu ya ile damu, huwezi hata kuruhusu mawazo ya kuiacha imani. Eti kwa mfano binti akatoka akaenda akaolewa na Muislamu, akaambiwa mkane Yesu sio mwana wa Mungu, alafu akasema sio mwana wa Mungu, akapewa jina lingine kwa sababu Yesu sio mwana wa Mungu. Hiyo haiwezekani. Sema amen, amen. Aliyemwamini Yesu hawezi kabisa. Kwa kile kipawa cha hii damu kikisha kuingiza kwa Yesu, hakina njia ya kukutoa. Kina kung'ang'ania kule, huwezi kuikana hiyo imani ukaiacha, kwa sababu nguvu ya ile damu ina thamani. Mungu anaithamini kuliko mbuzi na mandama na nini. Amen. Na mimi natamani kila anayemwamini Yesu aone kuna uthamani katika ile damu. Sema amen, amen. Na akijenga fahamu zake kwamba nimenunuliwa kwa thamani. Haleluya. Zaidi ya fedha na dhahabu. Petro wa kwanza sura ya kwanza. Hebu tuangalie. Ikifika mahali pa hiyo damu, sioni kuna mtu anaweza akakuchukua. Amen. Mstari wa 23. Mstari wa 18. Nanyi mfahamu ya kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mliopokea kwa baba zenu, bali kwa damu ya thamani Kama ya mwana kondoo asiye na hila, asiye na waa, yaani ya Kristo. Amen. Ikifika mahali ukaitambua damu ile, haleluya, hakuna kitu chochote cha dunia hii chenye thamani, iwe fedha au dhahabu, chenye nguvu ya kukuondoa wewe dhambini, kukuondoa wewe katika laana. Hakuna. Haleluya. Tena tukitambua hii damu, naomba tena nieleweke tena vizuri. Tukitambua nguvu ya hii damu, haleluya, ikiwa na thamani kubwa kuliko fedha na dhahabu. Bwana asifiwe. Tukitambua ubora huu wa hii nguvu ya damu, haleluya, nguvu yenye thamani kubwa kama damu hii, naweza nikakwambia uwezi ukadanganyika kwa fedha au kwa dhahabu ukaiacha hii imani. Si sawa sawa, eh? Uwezi ukadanganyika ukaiacha imani. Kwa sababu mtu atakwambia kwa fedha kiasi gani anaweza akakupa umkane Yesu, au kwa kiwango gani cha utajiri umwache Yesu. Mimi sioni. Bwana asifiwe. Sema amina, amina. Kwa namna gani? Hebu fungua Joeli. Joeli 3. Ni hasa. Amen. Aonekane sasa usoni pa Mungu kwa ajili yetu. Wala si kwamba ajitoe mara nyingi kama vile kuhani mkuu aingiavyo katika patakatifu kila mwaka kwa damu isiyo yake. Na kama ni hivyo, ingelimpasa kuteswa mara nyingi tangu kuwekwa msingi wa ulimwengu, lakini sasa mara moja tu katika utimilifu wa nyakati amefunuliwa azitangue dhambi na dhabihu kwa nafsi yake. Azitangue dhambi kwa dhabihu, aziondoe kabisa mbinguni, zisibaki kwa kumbusho mbinguni. Amen. Na kama vile watu wanavyowekewa kufa mara moja na baada ya kufa hukumu, kadhalika Kristo naye akiisha kutolewa sadaka mara moja azichukue dhambi za watu wengi, atatokea mara ya pili pasipo dhambi kwa hao wamtazamio kwa wokovu. Bwana asifiwe sana. Ninamwona Yesu katika kiwango cha hali ya juu sana. Haleluya. Sema amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Naangalia kamstari kingine kama katana. Sura ya 13. Bwana asifiwe. Mstari wa 8. Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele. Kwa maana ile damu pia inatenda kazi, bado inafanya kazi. Msichukuliwe na mafundisho ya namna nyingine nyingine ya kigeni, maana ni vizuri moyo ufanywe imara kwa neema, wala si kwa vyakula ambavyo wao waliokwenda navyo hawakupata faida. Tuna madhabahu ambayo wale waihudumuo ile hema hawana ruhusa kula vitu vyake. Hawana, okay. Maana wanyama wale ambao damu yao huletwa ndani ya patakatifu na kuhani mkuu kwa ajili ya dhambi, viwiliwili vyao huteketezwa nje ya kambi. Kwa ajili hii Yesu naye, ili awatakase watu kwa damu yake mwenyewe, aliteswa nje ya lango. Basi na tutoke tumwendee nje ya kambi, tukichukua shutumu lake. Maana hapa hatuna mji udumuo, bali twautafuta ule ujao. Basi kwa njia yake yeye na tumpate Mungu, tumpe Mungu dhabihu ya sifa daima. Naangalia pale, kwa ajili ya Yesu awatakase watu kwa damu yake mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen, amen. Mimi naangalia ule uungu wa Mungu ulioko ndani ya ile damu. Nitaitakasa damu yao ambao sijaitakasa. Tuangalie Yohana 6 wakati muda unaenda. Yohana sura ya 6.
Maneno magumu sana aliyasema Yesu ambayo watu walishindwa kumwelewa. Nianze mstari wa 47. Amin, amin nawaambia, yeye aaminie yuna uzima wa milele. Kuhusu kifo, damu yake, mwili wake kutolewa na damu yake kumwagika. Mimi ndimi chakula cha uzima. Baba zenu waliila mana jangwani wakafa. Hiki ni chakula kishukacho kutoka mbinguni, kwamba mtu akila wala asife. Kifo hiki kinazungumziwa ni dhambi. Sema amen, amen. Mimi ndimi chakula chenye uzima kishukacho kutoka mbinguni. Mtu akila chakula hiki ataishi milele, dhambi yake itakuwa imesamehewa, atarudi katika uzima wa milele. Na chakula nitakachotoa mimi ni mwili wangu kwa ajili ya uzima wa ulimwengu. Sema amen, amen. Basi Wayahudi walishindana wao kwa wao wakisema, awezaje mtu huyu kutupa sisi mwili wake ili tule? Basi Yesu akawaambia, amin, amin nawaambieni, msipokula mwili wa mwana wa Adamu na kuinywa damu yake, hamna uzima ndani yenu. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Kwa maana mwili wangu ni chakula cha kweli na damu yangu ni kinywaji cha kweli. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu hukaa ndani yangu, nami hukaa ndani yake. Mnakuwa kitu kimoja, mnaishi, mnaingia patakatifu, mnaingia eneo lake la maisha, yani mnahusika. Yani wewe na Mungu mnahusika kabisa. Yani mko kwenye mahusiano yasiyo ya kawaida. Haleluya. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu hukaa ndani yangu, nami hukaa ndani yake. Kama vile Baba aliye hai alivyonituma mimi, nami ni hai kwa Baba, kadhalika naye mwenye kunila atakuwa hai kwa mimi. Hakika kuna ulazima katika hii damu tu tuielewe. Haleluya. Kuna ulazima. Anasema hiki ndicho chakula kishukacho kutoka mbinguni, si kama baba waliokula wakafa, bali akilaye chakula hichi ataishi milele. Tumeingia ndani ya Mungu kwa njia ya damu yake. Amen. Maneno hayo aliyasema katika sinagogi alipokuwa akifundisha huko Kapernaum. Basi watu wengi miongoni mwa wanafunzi wake waliposikia walisema, neno hili ni gumu, ni nani awezaye kulisikia? Na Yesu akafahamu nafsini mwake ya kuwa wanafunzi wake wanamnung'unikia neno hilo, akawaambia, je, neno hili linawakwaza? Itakuwaje basi mumwonapo mwana wa Adamu akipaa huko alikokuwa kwanza? Roho ndio itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo ninayowaambia ni roho tena ni uzima. Lakini kuna wengine miongoni mwa mwenu wasioamini. Maana Yesu alijua tangu mwanzo ni nani asiyoamini naye ni nani atakayemsaliti. Akasema, kwa sababu hiyo nawaambia ya kwamba hakuna mtu awezaye kuja kwangu isipokuwa amejaliwa na Baba. Ukishaingia kwenye ile damu utoki. Haleluya. Sema amen, amen. Kwa ajili ya hayo wengine miongoni mwa wanafunzi wake wakarejea nyuma wasiandamane naye tena. Bali Yesu akawaambia wale thenashara, je, ninyi nanyi mnataka kuondoka? Basi Simoni akajibu akasema, Bwana, twende kwa nani? Wewe una maneno ya uzima wa milele. Nasi tumesadiki, tena tumejua ya kuwa wewe ndiwe mtakatifu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema amen, amen. Haleluya. Kuna mambo mengine inabidi Mungu atupe neema kujua. Haleluya. Sema amina, amina. Hata kama ndugu zetu, jamaa zetu walifanya maagano. Amen. Wakashika maagano na miungu mingine, wakakuweka wewe katika maisha, lakini inapofika wakati Mungu amekuchagua ni wewe wa kwake, akakukomboa. Ndugu zangu, hakuna kingine kitakachotumika kukomboa. Fedha wala dhahabu haiwezi kutukomboa. Ni damu ya Yesu peke yake. Sema amen, amen. Hebu soma na mimi kitabu cha Isaya, naenda kumalizia. Nabii Isaya 52.
Mstari wa 3. Maana Bwana asema hivi, mliuzwa bure, potelea mbali tulizaliwa katika ulimwengu wa watu ambao hamjui Mungu. Amen. Nanyi mtakombolewa bila fedha. Haleluya. Sikubaliani na mafundisho ya kwamba lazima utoe sadaka ya ukombozi. Fedha haiwezi kumkomboa mwanadamu. Sema amen, amen. Wahubirio kwa ajili ya kutoa sadaka ili wanao wakombolewe mzaliwa wa kwanza, hao wote hawako na Mungu katika Biblia. Mtakombolewa bila nini? Maana Bwana Mungu asema hivi, watu wangu hapo kwanza walishuka Misri ili wakae huko hali ya ugeni, na Mwashuru akawaonea bila sababu. Basi sasa nafanya nini hapa? Asema Bwana, ikiwa watu wangu wamechukuliwa bure, hao waliowatawala wanapiga yowe, asema Bwana, na jina langu linatukana daima mchana kutwa. Kwa hiyo watu wangu watajua jina langu, kwa hiyo watajua siku ile ya kuwa mimi ndimi ninenaye. Tazama ni mimi. Ili natumiaga ile andiko. Ile andiko linasema hivi. Haleluya, namaliza kwa sababu saa imeenda. Baki dakika. Kwa hiyo watu wangu watajua jina langu siku Mungu anaenda kufanya ukombozi. Amen. Siku mnakombolewa bila fedha, ndipo watu watajua jina langu. Unasikia hii lugha eh? Bwana Yesu asifiwe. Siku Mungu anakununua wewe bila fedha, anakununua kwa damu, ndipo siku hiyo watu watajua jina lake. Na leo kai lugha. Hapa anasema hivi, jina la Mungu walikuwa hawajajua. Maana yake ni kusema watu wanapomuita Mungu Yahweh, wanapomuita Mungu Adonai, wanapomuita Mungu Elohim, wanapomuita Mungu El Shaddai, wanapomuita Mungu Shalom, Mungu sijui nani, majina yote. Sijui kama mshawahi kufuatilia. Kila jina Shalom, Jehova Shalom, Mungu haitwi Jehova Shalom. Tuelewane hapa. Wakati Gideon anatengeneza madhabahu, aliita madhabahu Jehova Shalom. Wakati Abrahamu anaenda kumtoa Isaka akajenga madhabahu, akaita Jehova Jireh. Madhabahu. Sio Mungu anaitwa Jehova Jireh. Neno Yehova sio jina la Mungu. Ni jina linalotokana na neno Yahweh. Jehovah Witness wakaongeza majina, herufi kule ndani ya ile Yahweh, ikatokea Yehova. Lakini ni alfabeti 4 ya Yahweh. Namalizia hapo. Alfabeti 4 ya maneno Yahweh, ambayo kwenye ya akaweka Yehova. Amen. Sasa hii Yahweh ni maneno manne ya Yud He Vav He. Anamalizia hapa, watanijua jina langu. Amen. Wakati ameshuka kwa komboa bure pasipo fedha. Amen. Anakuja na jina lingine lilopita majina yote. Amen. Ambalo malaika anamwambia Yusufu, anamwambia Mariamu, anawaambia mamajusi, nani, wachungaji kule Makonde, kwamba atakayezaliwa atakuwa mkombozi wa watu wake. Jina lake ataitwa Yesu, manake ni mkombozi wa watu wake. Mkombozi manake mlipaji kwa damu yake watu waliokuwa dhambini wapate kufanyika kuwa watoto wa Mungu. Amen. Sasa analipa kwa damu yake, na kwa huo ukombozi ndipo watu watakapojua jina lake. Haleluya. Sasa tunamjua Mungu anaitwa Adonai, tunajua Mungu anaitwa Yahweh. Hizo zote ni sifa. Ukiniita mimi ni pastor, pastor sio jina langu. Amen. Ukimuita Mama Samia rais, rais wa Tanzania, rais sio jina, ni cheo. Amen. Ni majina ya utendaji wa kazi, lakini sio jina la mtu. Bwana asifiwe. Haleluya. Ukiwa waziri, wewe jina lako sio waziri, lakini nafasi uliopewa ni ya waziri. Tunakuita waziri fulani. Sasa Mungu jina lake hakuwahi kutoa. Ukisema Mungu ni Elohim, maana yake Mungu sio jina. Mungu ni sifa ya muumba mbingu na nchi, lakini jina lake ni nani? Haleluya. Sasa watakapokwenda kujua yeye ni anaitwa nani, ni pale kwenye ukombozi atakapofanya wa dhambi za mwanadamu. Sasa alipokuja ili amkomboe mwanadamu, akaja na hilo jina ambalo watu wote wanamuita Yehova, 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 kumbe ni jina wanaita kwa Kiyahudi Yahweh. Amen. Alfabeti Yud, He, Vav, He. Alfabeti 4 inayoongezewa na watu wengine wakapata jina Jehova. Sasa ile Yahweh, amen, Ambao Wayahudi hata kuiandika wanasafisha mikono, anaweka alfabeti moja, anaondoka ananawa tena, achukue kalamu tena aandike, aondoke tena anawe, arudi mpaka amalize alfabeti nne, amenawa mara nne. Wanaliogopa na hawawezi kumuita Mungu Yawe, wanaogopa lile jina. Neno Yawe wanaliona limetukuka sana. Amen. Kwa kuliogopa hata kulitamka wanaita Adonai, hawezi kuita Yawe, wanaita Elohim, wanaita Hashem. Badala ya kusema Yawe wanasema Hashem. Imeandikwa Yawe, alfabeti ya Kiyahudi imeandika Yawe. Amen. Lakini kusoma Yawe hawawezi, wanaogopa. Bwana asifiwe. Lakini kwa Kiswahili au kwa Kiingereza lile neno Yawe ukilisoma kwenye maandiko ni sifa inayosema the Lord, Bwana Mungu, Bwana. Naye Bwana Mungu akasema na Musa. Amen. Naye Bwana akasema. Naye Bwana akamtokea. Lile neno Bwana ndio inaitwa Yawe. Amen. Sasa Bwana nayo ni sifa iliyomficha Mungu ambaye anaitwa Elohim. Sasa pale, ili mnijue jina langu, mtanijua siku nakuja kwenye ukombozi wa kumtoa mwanadamu dhambini. Jina langu ndipo atakapolijua. Amen. Sasa anakuja na hiyo Yawe, Bwana. Mnanisikia eh? Mnakuja na hilo jina Bwana Mungu. Hilo Bwana Mungu mnayemwogopa kumsema hata neno Bwana na hata kuandika mnaogopa. Tafsiri yake ni Yud He Vav He, ni mkono tazama, msumari tazama. Ndio tafsiri ya lile neno Yawe. Sasa anafufuka baada ya ukombozi, kashafufuka kutoka kaburini. Amen. Wanafunzi wanasema tumemwona Bwana. Tomaso anasema mimi siamini mpaka nimeona alama ya misumari katika mikono yake. Anafika, anamtokea, anamwambia Tomaso, njoo ona mikono yangu na misumari katika mikono yangu katie kidole. Tomaso akasema Elohim Adonai, na Yesu hakukataa kuitwa Yawe. Amen. Kwa hiyo Yesu akawa sasa ni jina lenye ukombozi, ndio Mungu mwenyewe kwenye hilo jina amejitokeza kwa sababu ya damu yake inaweza ikamfanya kila mwenye dhambi akaishi na Mungu kwa damu yake. Na kwa njia hiyo jina lake likapewa nafasi la Yesu, kila goti lipigwe na kila ulimi ukiri ya kwamba Yesu ni Yawe, Yesu ni Bwana. Na atakayekiri ya kwamba Yesu ni Bwana, maana yake amekubali kazi ya ukombozi wa mauti ya msalabani na kufufuka, ameondoa dhambi zako zote. Huyo mtu ataokoka. Ukishasema Yesu ni Bwana, umeingia kwa Yawe, amefunuliwa, amekuwa mwilini, na kwa asili ile sasa ameonekana Mwokozi, ukiona alama ya misumari. Kwa hiyo alama ya misumari ni neno Yawe, Yud He Vav He. Na bahati mbaya sijaandika kule kwenye ile, nimeandika tu neno Yeshua, ni jina lilopita majina yote. Lakini ningeweza kubahatika nitaandika, kila mtu atakaposoma au anaangalia, kumbe Yesu ndo jina. Amen. Ambako kwa hilo jina kila kitu mbinguni na duniani na chini ya nchi, kila kitu chenye asili ya rohoni na ya mwilini, chochote ulishika lile jina kwa kutetemeka na hata kulitamka kwa hofu. Na ndio maana tumeambiwa kwa jina hilo la ukombozi mtaweka mikono yenu juu ya wagonjwa watapata afya. Ni kwa sababu kwenye huo ugonjwa kuna jina linaweza kuondoa huo ugonjwa. Kwenye hilo jina nguvu ya ugonjwa haiwezi kukaa, maana limekuja na nguvu ya agano yenye damu. Haleluya. Sema amen, amen. Na ndio maana nawaambiaga watu, huwezi ukanyang'anywa nguvu yako ya kufanikiwa ikiwa kuna alama kwenye mkono wa Yesu inayothibitishwa yeye ndio Yawe. Kwenye huo mkono ndio mkono wa ukombozi. Hata ukifanya biashara lazima ufanikiwe. Ukishika pesa haipotei, hautanyang'anywa na nguvu za giza, hautanyang'anywa na maadui. Kuna alama ya Yawe, Jesus au Yeshua. Sema amen, amen. Jamani, muda wetu umeenda, basi tuinamishe vichwa tumshukuru Mungu. Mungu Baba, asante kwa ajili ya neno hili. Mengi umetupa. Tunajua kuna thamani iliyotumika kumkomboa mwanadamu. Hiyo thamani ndio itakuwa tutengeneza maisha yetu kuwa ya thamani, kuwa bora kwa sababu ya ubora wa thamani. Asante Masia kwa ajili ya hiyo damu ulioimwaga kwa ajili ya mwanadamu kwa ondoleo la dhambi. Katika jina la Yesu, amen. Pigia Yesu makofi. Mungu awabariki.